Naam, bila shaka umeamka salama na karibu katika taarifa habari. Msomaji wako ni mimi Asha Haji. Mkuu wa wilaya ya Geita Herman Kapufi amewataka askari wa usalama barabarani kusimamia kikamilifu na kwa makini watumiaji wa barabara kwa kuwa wana dhamana ya kusimamia sheria na kuwachukulia hatua wanaovunja sheria za usalama barabarani. Kapufi amesema hayo katika siku ya kilele cha maadhimisho ya wiki ya Nenda kwa Usalama Barabarani ambapo kitaifa imeadhimishwa mkoani Geita na wamekumbushwa kutunza alama za barabarani. Nazareth Ndekia na taarifa zaidi.
Mgeni rasmi akiwasili katika viwanja vya Kalangalala wilayani Geita na kupokelewa na viongozi mbalimbali, na baada ya hapo akapokea maandamano. Katibu wa Baraza la Taifa la Usalama Barabarani ambaye pia ni kamanda wa Jeshi la Polisi kikosi cha usalama barabarani Mohamed Mpinga amesema jeshi hilo imetoa elimu ya usalama barabarani kwa makundi tofauti tofauti mkoani Geita.
Elimu iliyotolewa imewafikia mamia wakazi wa mkoa wa Geita waliotembelea katika viwanja hivi, lakini hata mawilayani tulipowatuma vijana wetu kutoa elimu ya usalama barabarani. Maafisa wakaguzi na askari wa kitengo cha elimu toka makao makuu ya kikosi cha usalama barabarani kwa kushirikiana na wenzao wa mkoa wa Geita walitembelea shule za msingi na sekondari katika wilaya tano za mkoa wa Geita na baadhi ya vijiwe vya wapanda pikipiki, yaani bodaboda.
Akiwakilisha mkuu wa mkoa wa Geita, mkuu wa wilaya ya Geita Herman Kapufi amewataka askari wa usalama barabarani kuwachukulia hatua za kisheria wanazozivunja na amewataka watumiaji wa vyombo vya moto kama magari na pikipiki kukata leseni.
Dhahiri. Aidha, atoa wito kwa askari wa usalama barabarani na wasimamizi wote wa sheria za kanuni za usalama barabarani kuendelea kusimamia shughuli hizo kwa umakini na uadilifu mkubwa. Ninyi ndio wenye dhamana ya kusimamia sheria. Chukueni hatua kali kwa wale wote wanaokiuka sheria bila woga wala upendeleo. Natoa wito kwa wapanda pikipiki na wengine wote tuwe na leseni. Nimeambiwa kuna leseni 12 tu za bodaboda. Haifurahishi. Hii inaonyesha dhahiri kwamba watu hawafuati sheria. Kwa hiyo baada ya maadhimisho haya tutahakikisha kwamba wilaya zote za mkoa wa Geita tunatumia sheria, kanuni na taratibu. Watu wote wanaoendesha vyombo vya moto wanakuwa na leseni bila kuwa na ajiri.
Wadau mbalimbali waliojitokeza katika maadhimisho haya wakazungumza.
Unajua Geita ni mkoa mpya. Kama mkoa mpya una mambo mengi ambayo watu wake bado walikuwa hajawafikia, na hivi sasa ndio mwanzo. Kwa hiyo kuendesha hii wiki ya Nenda kwa Usalama katika Geita ni mwanzo mzuri, na wametimiza zile juhudi ambazo za kufanikisha hili swala.
Kwa sasa kwa kweli mwitikio sio mzuri, kwa sababu wengi sasa wamekushayaona na wamekushaona faida yake kwa hali halisi. Yalikuwa mazuri, ila leo kwa kweli watu ni wachache. Kwa hiyo mambo yote tunasema ni mazuri.
Maadhimisho ya wiki ya Nenda kwa Usalama Barabarani ilianza tarehe 26 mwezi wa Septemba mwaka huu, na leo ni kilele cha maadhimisho hayo yenye kauli mbiu hatutaki ajali, tunataka kuishi salama. Nikiripoti kutoka mkoani Geita, Nazareth Ndekia, TBC.